33-year-old male found dead a few
Alibadilisha jangwa kuwa ardhi yenye rutuba, lakini ni Operesheni Jerusalemu iliyomwingiza ikulu ya Al-Senussi na ni Operesheni Benghazi Unified Protector iliyomfurusha ikulu kifedhea. Huyu si mwingine ni Muammar Gaddafi, kiongozi aliyeijenga nchi kutoka jangwa mpaka kuwa bustani iliyofaa kwa kilimo. Imeandikwa na Comrade Mbwana Aliyamtu. Muammar Gaddafi ni kiongozi aliyeacha historia kubwa sana barani Afrika. Moja ya mambo atakayokumbukwa katika uhai wake ni kuliondoa taifa lake kwenye ufukara ndani ya jangwa mpaka ukwasi na maendeleo ndani ya taifa lililokuwa linanuka ufukara na umaskini wa kutupa. Ni yeye aliyebadilisha nchi kuwa ardhi yenye rutuba, yenye kuota mimea yote iotayo duniani. Pia ukumbukwa kwa uhodari na misimamo mikali dhidi ya mataifa ya kibeberu. Anaitwa Muammar Gaddafi. Yeye alichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi kwa kumpindua Mfalme Idris wa kwanza mwaka 1969. Mapinduzi yale yaliitwa White Revolution au 1 September Revolution. Tutaona baadaye kwa nini yalipewa jina hilo. Mapinduzi hayo yaliyomuingiza madarakani Muammar Gaddafi yaliratibiwa na mkakati uliopewa jina la Operation Jerusalemu. Hii Jerusalemu ni mji ambao upo nchini Israeli. Ndani ya mji huo imejengwa hekalu kubwa linaloitwa Al-Aqsa. Hekalu hili takatifu lililojengwa na Mfalme Suleimani. Hivyo wakati wa upangaji mapinduzi hayo, Gaddafi aliona ni vyema mpango wake wote wa kutekeleza mapinduzi yale ayapatie jina la Jerusalemu. Alifanya hivyo kumaanisha utakatifu wa mji wenyewe na kuyalinganisha na mapinduzi hayo, kwani yeye aliona kuwa mapinduzi hayo ni matakatifu. Ndiyo maana hata baadaye yaliitwa White Revolution kwa kuwa hayakumwaga damu yoyote ile. Lakini pili, operesheni hiyo ilipewa jina la Jerusalemu kwa kuwa mpango wa kuinjini mapinduzi hayo yalitokana na chuki ya askari wa Libya kufuatia Mfalme Idris wa kwanza wa nchi hiyo kuungana na Israeli kwenye vita ya siku sita, yani Six Day War, ambapo Israeli ilishinda vita hiyo. Juu ya sakata hili tutaliona mbeleni. Taifa la Libya ni moja ya mataifa ya kale huko ukanda wa kaskazini mwa Afrika. Wakazi wake wa asili walikuwa ni kabila la Wababa ambao kiasili ni wafugaji wanaoishi ukanda wote wa kusini mwa Libya. Kutokana na kustawi kwa biashara ya ukanda wa kaskazini mwa Afrika, yaani Sahara Long Distance Trade, eneo hilo la Libya likashuhudia wahamiaji wengi wa kabila la Waifoinike ambao walijaa sana upande wa magharibi na Wagiriki wakajaa upande wa mashariki. Hatimaye Libya ikamezwa na dola ya Roma miaka ya 370 huko hadi miaka ya 420 Anno Domini, na Ukristo ukaenea sehemu yote ya kaskazini mwa Libya. Baada ya dola hiyo ya Roma kuanguka, Wavandali waliteka sehemu kubwa sana ya nchi, hasa eneo la kaskazini na mashariki mwa Libya. Katika karne ya 7, Waarabu wao walivamia ukanda wote wa Libya wakitokea Misri. Waliingiza Uislamu na utamaduni wao. Ilipofika mwaka 1551, Waturuki walifukuza wazungu kutoka Tripoli, wakatawala eneo hilo hadi karne ya 20. Mapema mwanzoni mwa karne ya 20, nchi ilivamiwa na kutawaliwa na Waitalia tangu mwaka 1911 hadi mwaka 1941. Kipindi hiki Italian ilikumbana na kizuizi kikali kutoka vikosi vya Senussi vilivyoongozwa na Omar al-Mukhtar, ambaye hata hivyo alishindwa vita hiyo. Baada ya vita ya pili ya dunia, Libya iliangukia mikononi mwa Waingereza ambao walitawala Libya mpaka mwaka 1951 walipoamua kuiacha nchi hiyo mikononi mwa Mfalme Idris wa kwanza. Patamwe, historia ni nzuri sana. Hadi kufikia miaka 1960, serikali ya Mfalme Idris wa kwanza ilikuwa inapingwa vikali sana na wananchi wa Libya. Na hii ni kwa sababu staili yake ya uongozi ambao alikuwa anajilimbikizia madaraka makubwa mno yeye pamoja na familia yake, ili aweze kufaidi na kunufaika na utajiri wa mafuta wa Libya. Wananchi wa Libya walichukizwa sana, walimchukia sana kiongozi wao. Ilifika kipindi suala la maandamano nchini Libya likawa la kawaida sana. Kila kukicha kulikuwa na mahali watu wanaandamana kumpinga Mfalme Idris wa kwanza. Watu waliandamana na kuvamia visima vya mafuta na kufunga shughuli zilizokuwa zinaendelea. Kosa moja kubwa ambalo Mfalme Idris alilifanya ilikuwa ni kufungamana na nchi za Magharibi. Hii ilipelekea mwaka 1967 baada ya Misri kushindwa vibaya na Israeli katika vita maarufu ya Six Day War, wananchi wa Libya wakaelekeza hasira zao kwa utawala wa Idris wakimtuhumu kuwa ni mshirika wa Israeli. Hii ikapelekea kuundwa kwa kikundi cha vuguvugu kilichoongozwa na Gaddafi. Kikundi hicho kilipewa jina la Free Officer Movement. Kikundi hiki kiliongozwa na maafisa kadhaa wenye ngazi za kawaida sana jeshini ambao walikuwa na fikra za vuguvugu la Kiarabu, yani Arabic Nationalism. Kikundi hichi kiliundwa ili kuijinia vuguvugu la kupinga utawala wa Mfalme Idris wa kwanza ndani ya Libya. Kufuatia utawala wake kuonekana ukiunga mkono utawala wa Israeli, hata hivyo kikundi hicho kilizidi kuungwa mkono na askari wengi jeshini na raia wa mtaani, japokuwa kiliratibu mambo yake kwa siri mno, hakuna aliyejua. Japokuwa CIA waliwahi kukanusha sana, lakini upo ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba walikuwa wanajua nyendo za Gaddafi na vuguvugu lake la Free Officer Movement. Moja ya ushahidi ulikuja kutolewa na Uingereza mwaka 1970 kupitia shirika la kijasusi la nchi hiyo M16, likiitaja CIA kujua karibu mikakati yote ya kundi hilo la Free Officer Movement. Lakini wenyewe CIA walikuja kukanusha na kusema kwamba wao waliyekuwa wanamfuatilia nyendo zake ni Abdul Aziz Shehhi, kiongozi wa kikundi kingine cha vuguvugu kilichoitwa Black Boots na sio Muammar al-Gaddafi. Katikati ya mwaka 1969, nchi ikiwa bado haiko kwenye utulivu kutokana na maandamano ya kila kona, Mfalme Idris akasafiri kuelekea nchini Uturuki na Ugiriki kwa ajili ya mapumziko ya msimu wa joto, bila kufahamu kuwa hiyo ndiyo safari yake ya mwisho kurejea nchini Libya. Gaddafi na washirika wa Free Officer Movement, ambayo sasa ilikuwa na wafuasi wengi jeshini na hata uraiani, waliona hii ndiyo fursa adhimu kutimiza matarajio yao na ya wananchi wa Libya. Ndipo hapa Muammar Gaddafi akaongoza wafuasi wake wote kutekeleza operesheni ya kijeshi ambayo aliita Operesheni Jerusalemu. Siku ya tarehe 1 Septemba ya mwaka 1969, Gaddafi alitawanya wafuasi wake wote kuteka sehemu zote za kimkakati katika miji ya Tripoli pamoja na Benghazi, maeneo muhimu mno kwenye nchi ya Libya haya. Ukiingia katika maeneo haya, wewe umeishika Libya. Washirika wake waliteka viwanja vya ndege vyote, vituo vya polisi vyote, vituo vya redio vyote na majengo ya ofisi za serikali katika miji hiyo. Yeye mwenyewe Gaddafi aliongoza kikosi ambacho kilienda kuteka kituo cha kijeshi cha Beka mjini Benghazi, eneo ambalo baadaye linakuja kubeba historia kubwa ya kumwondoa madarakani. Rafiki yake Omari Meheisha aliongoza kikosi ambacho kilienda kuteka kituo cha kijeshi cha Tripoli, na soiba wake mkubwa wa tangu utotoni walipokuwa shule ya sekondari Abdul Salam Jalud aliongoza kikosi kilichoenda kuteka mitambo ya kijeshi ya kudungua ndege, yani anti-aircraft battery iliyopo Tripoli. Mpaka hapo karibu sehemu muhimu zote zikawa zimedhibitiwa chini ya vikosi vya Free Officer Movement. Pia Gaddafi alitumia kikosi kilichoongozwa na rafiki yake aliyeitwa Wedi Hamedi kilichoenda kumkamata mwana mfalme Saidi Hassan Al-Ria Al-Mahadi. Lakini pia Muammar Gaddafi alituma kikosi kilichoongozwa na rafiki yake kipenzi aliyeitwa Hedi Hameidi Kilichoenda kumkamata mwanamfalme Saidi Hassan Ar-Rida Al-Mahad Ali Sanusa. Huyu ndiye aliyekuwa anatarajiwa kumrithi baba yake Mfalme Idris wa kwanza. Baada ya kukamatwa, akalazimishwa kuikana hadharani haki yake hiyo ya kurithi ufalme kutoka kwa baba yake. Mwanamfalme huyo alikana hilo hadharani na kisha kuamriwa kuondoka nchini, ambapo alitorokea Ufaransa, kisha baadaye akasepa zake huko Uingereza. Mpaka hapo mapinduzi yakawa yamekamilika, na mpaka kufikia hatua hii ya zoezi hili la mapinduzi hakukuwa na damu yoyote iliyomwagika, hakukuwa na vifo vya watu katika maeneo yote mapinduzi yalipofanyika. Na hii ndio sababu iliyopelekea mapinduzi hayo huko mbeleni kujulikana kama White Revolution, kabla hapo baadaye kubadilishwa jina na kuitwa 1 September Revolution, ili kuakisi siku hii muhimu ambayo Mfalme Idris wa kwanza na utawala wake waliondolewa kutoka madarakani kwenye hekalu la kifalme la Al-Senusia lililopo jijini Tripoli. Sasa baada ya sehemu zote hizi za kimkakati kutekwa na kuwa chini ya washirika wa Free Officer Movement, huu ukawa ni muda mwafaka kabisa kufanya hatua inayofuata. Gaddafi akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha redio cha taifa kuwajulisha ni nini kimetokea kwenye nchi yao. Ni siku hii ya tarehe 1 Septemba mwaka 1969 kwenye redio ya taifa, Muammar Gaddafi akautangazia umma wa Libya kuhusu mapinduzi ya kumng'oa madarakani Mfalme Idrisi na kufuta utawala wa kifalme nchini humo. Katika hatua hiyo, Gaddafi akiwa ameambatana na maafisa wenzake wa jeshi waliounda Free Officer Movement walitoa hotuba kuufahamisha umma na dunia kwa ujumla juu ya mapinduzi yale. Hotuba hiyo ilitolewa na Muammar Gaddafi mwenyewe, kiongozi wa mapinduzi hayo yaliyoratibiwa na kuinjiniwa na mpango mkakati ulioitwa Operation Jerusalemu. Katika hotuba hiyo, Gaddafi alinukuliwa akihutubia kwa wananchi kupitia redio siku ya mapinduzi, siku ya Septemba 1 ya mwaka 1969. Alisema, watu wa Libya, katika kuitikia matakwa yenu, matarajio ya ndani ya sakafu za mioyo yenu, kujibu mnachohitaji juu ya mabadiliko na kufanya upya kwa kizazi chetu, na kujibu kilio chenu cha siku nyingi ili kukomeshwa kwa udhalimu. Hatimaye leo hii majeshi yenu ya ulinzi yameondoa madarakani utawala wa kifedhuli uliotukandamiza sote kwa kipindi kirefu sana. Kwa pigo moja tu na mkupuo mmoja tu, majeshi yenu tumeondoa miungu watu na kuharibu sanamu zao. Kwa pigo moja tu tumeweza kuleta nuru kwenye giza nene la muda mrefu ambalo kwanza limeanza kutamalaki kwa Uturuki, kisha ikaja kutawala kwa Italia, na kisha utawala huu dhalimu ambao si chochote zaidi ya unyonyaji, watesaji wa dhalimu hawa na wahaini. Wananchi wa Libya leo hii, Libya mpya inazaliwa. Baada ya hotuba hiyo, mapinduzi yalikamilika rasmi. Kesho yake Gaddafi akatangaza baraza la utawala la kijeshi ambalo kiongozi mkuu akiwa ni yeye. Aliahidi mageuzi mengi ndani ya nchi. Gaddafi alisisitiza kuwa ili Libya istawi, anahakikisha kuwa atatimiza majukumu yote yaliyo mbele yake ili kuijenga upya Libya kwa misingi ya utamaduni na imani yake, kuiondoa Libya kuwa kibaraka wa Magharibi, na pia muhimu zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafaidi matunda ya utajiri wa mafuta ambao nchi yao imejaaliwa. Safari ya matumaini ya kuijenga upya Libya ikaanza chini ya utawala wa Muammar Gaddafi, ambaye baada tu ya kuingia madarakani aliwafanyia mabadiliko makubwa sana ya kimfumo na utawala wa Libya. Kwanza kabisa alibadili kikundi chake cha vuguvugu cha Free Officer Movement na kuwa Revolutionary Command Council, yani RCC, ambayo ndiyo ikafanyika kuwa serikali mpya ya Libya. Muammar mwenyewe ndiyo akawa mwenyekiti wa baraza la kijeshi la mapinduzi la RCC, yani Revolutionary Command Council. Katika kipindi hiki mapinduzi yakifanyika, Muammar Gaddafi alikuwa na cheo cha kijeshi cha luteni na akajipandisha cheo kutoka luteni mpaka kanali, sambamba na wenzake watatu wakawa makanali. Baada ya hatua hiyo, akajitangaza kuwa mkuu wa nchi na mkuu wa majeshi. Pia akamchagua rafiki yake wa miaka mingi tangu utotoni aliyeitwa Jalud kuwa waziri mkuu. Baraza lake la kwanza la mawaziri lilitokana na vijana kutoka jeshini na uraiani ambao walishiriki katika mapinduzi ya White Revolution. Ikumbukwe kwamba katika kipindi hiki cha mapinduzi Muammar Gaddafi alikuwa na miaka 28 pekee, hivyo alikuwa kijana mdogo sana. Hivyo hivyo na marafiki zake wa RCC ambao walikuwa Free Officer Movement, nao walikuwa ni vijana wadogo sana. Walitokea familia za hali ya chini na wachache wa kipato cha kati. Kwa hiyo baraza lake la kwanza la mawaziri liliundwa na vijana wadogo ambao karibu wote hakuna ambaye alikuwa amemaliza chuo kikuu. Hivyo basi mwezi Mei mwaka 1970 serikali ya Gaddafi ikaitisha kongamano maalum la wasomi ili kuwashawishi kuhusika katika serikali yao mpya. Baada ya hapo wakaanza kufanya mabadiliko ya kimfumo katika taifa la Libya. Katika kuifuma upya nchi ya Libya, akaanza na kuimarisha makao makuu ya nchi hiyo kutoka mji mkuu wa nchi wa awali wa Al-Beida na kufanya mji wa Tripoli kuwa mji mkuu mpya wa taifa la Libya. Awali Tripoli ilikuwa ni eneo la bandari na makazi ya walowezi wa Kiingereza. Kisha akabadili katiba na kufanya sheria ya Kiislamu kuwa ndiyo sheria mama ya nchi, yani Qur'ani ikawa ni sehemu ya katiba. Pia akavunja vyama vyote vya wafanyabiashara na wafanyakazi na kuunda chama kimoja cha umma kitakachoshughulikia maslahi ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Pia akapiga marufuku migomo ya aina yoyote ya wafanyakazi kwa muda wa miaka 20 ili kutengeneza nchi. Kisha magazeti mengi yakafungiwa kuchapisha ili kuzuia mianya ya kupandikiza chuki dhidi ya utawala uliopinduliwa. Katika harakati za mageuzi ndani ya serikali ya Gaddafi, moja ya matukio ya kukumbukwa ni lile tukio la mwezi Septemba la mwaka 1971 pale Muammar Gaddafi alipojiuzuru kwa kutofurahishwa na kasi ya mabadiliko ndani ya utawala wake. Lakini alirejea tena madarakani mwezi mmoja baadaye, na kisha mwezi Februari mwaka 1973 Muammar Gaddafi alijiuzuru tena na kurejea tena ndani ya mwezi mmoja baadaye, japo baadhi ya wachambuzi kadhaa hiyo kama mbinu ya kujiimarisha zaidi madarakani kwa kutengeneza misingi ya huruma kwa wananchi ama kwa umma. Baadaye Gaddafi akaanzisha sera ya mapinduzi ya kijani, yani Green Revolution, ili kuleta mabadiliko makubwa katika sera ya kilimo na kupunguza utegemezi wa Libya katika kutegemea kuagiza chakula nje ya nchi. Kwa hiyo ikatengenezwa mifumo na miundombinu thabiti ya umwagiliaji na kuongeza ardhi kubwa ya kilimo nchini Libya. Mifumo hiyo iliendelea sambamba na uchimbaji wa visima virefu vya maji ambavyo ndivyo vilikuwa visima virefu zaidi duniani. Visima hivyo vilichimbwa eneo lote la nchi mpaka kwenye maeneo ya jangwani. Libya ikanunua udongo wenye rutuba Afrika ya Mashariki, hasa Uganda, na kupandikiza nchini kwake ili kuongeza eneo lenye rutuba litakalofaa kwa kilimo. Pia serikali ya Gaddafi ikanyang'anya ardhi ya walowezi wa Kiitaliano na Waingereza na kuigawa kwa wananchi wa Libya, huku pia serikali ikitoa ruzuku lukuki kwa wananchi na mikopo nafuu kwa ajili ya kufanyia shughuli za kilimo. Lakini kwa kuwa pia nchi ya Libya inategemea mafuta kama bidhaa kuu wanayouza nchi za nje, mwaka 1970 Gaddafi akavunja mikataba yote ya mafuta na makampuni ya kigeni, akieleza wazi kuwa mikataba hiyo haikuwa inainufaisha Libya. Nchi za Magharibi zikamshutumu vikali kwa hatua hiyo ya kuvunja mikataba, ikiambatana na vikwazo vikali dhidi ya utawala wa Libya. Mwishoni mwa miaka 1970, karibia nchi zote za wanachama wa OPEC wakaunga mkono juhudi hizi za Muammar Gaddafi na kupelekea kupanda kwa kiwango kikubwa cha bei ya mafuta duniani. Hii ikapelekea taifa la Libya kusaini mkataba mashuhuri uliojulikana kama The Tripoli Agreement, ambapo ulisaidia Libya kupata gawio kubwa zaidi kwenye uchimbaji wa mafuta. Hatua hii ikasaidia serikali ya Muammar Gaddafi kupata zaidi ya dola bilioni 1 kutoka kwenye biashara ya mafuta katika mwaka wake wa kwanza madarakani, kitu kilichopelekea serikali ya Gaddafi kuanza kuijenga nchi yake upya kwa kuongeza miundombinu na huduma za kijamii kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya Muammar Gaddafi kushuhudia makusanyo makubwa ya kodi katika mafuta, mwaka uliofuata Akaanzisha mpango wa kutaifisha makampuni yote ya mafuta nchini humo yaliyokuwa yanafanya kazi katika nchi ya Libya. Kampuni ya kwanza kutaifishwa ilikuwa ni British Petroleum, kampuni ya Uingereza. Makampuni mengine yaliyosalia na yale ambayo yalikuwa yanakusudia kwenda kufanya shughuli za uchimbaji wa mafuta nchini Libya zilipewa sharti la asilimia 51 ya hisa zake zote kuwekwa chini ya serikali ya Libya. Hii ikapelekea kukua kwa pato la mwaka kutoka dola bilioni 3.8 waliokuwa wanaipata mwaka 1969 mpaka kufikia dola bilioni 13.7 kwa mwaka 1974 na kupaa hadi kufikia dola bilioni 24.5 kwa mwaka 1979. Kukua huku kwa pato la taifa kuliboresha haswa kuongezeka kwa hali za maisha nchini Libya. Mfano, katika muongo wa kwanza wa utawala wa Muammar Gaddafi mwaka 1979, wastani wa pato la wananchi kwa mwaka lilikuwa mpaka kufikia dola 8170 kutoka dola 40 kwa mwaka 1951. Kiwango hiki kilikuwa juu ya viwango vya wastani wa vipato vya wananchi katika nchi nyingi zilizoendelea, mfano UK na Italia kwa kipindi hicho. Kadri ambavyo Muammar aliimarisha uchumi wa Libya, ndivyo ambavyo pia alijitahidi kuimarisha hali za kimaisha za wananchi wake. Moja ya mambo aliyoanzisha katika kuboresha maisha ya watu wake ni pale alipoanzisha ujenzi wa makazi ya kuishi ya wananchi wake na kupandisha mishahara kwa asilimia 100. Yaani alipandisha mishahara mara mbili, ambapo serikali ilikuwa inakata asilimia 40 au 30 kama kodi ya makazi. Pia akachochea na kuenzi desturi za Libya kwa kufanya Kiarabu kuwa lugha pekee rasmi ya kiofisi nchini humo, kiasi kwamba mpaka alama za barabarani zilibadilishwa zikaandikwa kwa Kiarabu, huku mifumo ya mahakama na mifumo ya elimu ikafanywa kwa lugha ya Kiarabu. Pia akahamasisha uvaaji wa mavazi asili ya Kilibya. Pia klabu zote na makanisa yakafungwa nchi nzima, fungilia mbali. Jambo jingine lililofuata ni jambo ambalo wengi hawakulitegemea. Jambo lingine lilikuwa ni kukomesha kabisa utamaduni uliozoeleka nchini humo wa kuwakandamiza wanawake. Kwanza akapitisha sheria ya kuamuru usawa maeneo ya kazi kati ya wanawake na wanaume na usawa katika ajira. Lakini pia sheria hii ikapiga marufuku wanawake kuolewa chini ya miaka 16. Pia sheria hii ilipiga marufuku utamaduni wa Kiarabu kuwaoza watoto wao wa kike bila matakwa yao. Chini ya sheria hii, binti mwenyewe alitaka kukubali ndoa ndipo aolewe. Chini ya utawala wa Gaddafi alifadhili kuanzishwa kwa Libyan General Women Federation. Mabadiliko haya yalienda sambamba na mabadiliko katika sekta ya afya, kwani mpaka kufikia mwaka 1978 idadi ya hospitali zilikuwa zimeongezeka kwa asilimia 50 kulinganisha na mwaka 1968. Lakini pia idadi ya madaktari ilikuwa imeongezeka kutoka madaktari 700 mwaka 1968 mpaka kufikia madaktari zaidi ya 3000 mwaka 1978. Libya pia ikafanikiwa kutokomeza magonjwa ya malaria, trakoma na kifua kikuu ambayo yalikuwa ni tishio kubwa kwa kipindi hicho. Elimu ya msingi ikaongezwa kutoka miaka 6 mpaka miaka 9. Akajenga chuo kikuu cha Beida na chuo kikuu cha Tripoli na Benghazi. Vyuo vikapanuliwa na elimu kufanywa kuwa bure kuanzia ngazi zote kutoka elimu ya msingi mpaka chuo kikuu. Lakini pia kwa miaka mingi sana Libya ilikuwa ikisumbuliwa na watu kubaguana kutokana na makabila na ukanda. Hivyo basi, kwanza kabisa Gaddafi akapiga marufuku viongozi wote wa kikabila nchini Libya, na pia mipaka ya mikoa ikachorwa tena upya. Ndani ya miaka 10 tangu Gaddafi kuingia madarakani, aligeuka kuwa shujaa wa taifa kutokana na miujiza aliyoifanya kubadili mwelekeo na hali ya taifa hilo pamoja na wananchi wake. Wananchi wa Libya wakaanza kumfananisha Muammar Gaddafi na Omar al-Mukhtar, shujaa wa taifa la Libya wa miaka ya mwanzoni mwa miaka 1900 huko, ambaye kwa miaka 20 aliongoza wananchi wenzake mashariki mwa Libya kupambana na ukoloni wa Waitaliano, ambaye huko Libya hakupewa heshima kama baba wa taifa la Libya. Wakati ambao wananchi wa Libya walikuwa wakimuona Muammar kama shujaa na mtu pekee mwenye uwezo wa kuijenga Libya mpya, ambaye kaitoa nchi kwenye jangwa na kuboresha uchumi wa nchi yake pamoja na raia wake mpaka kuifanya kuwa bustani yenye kufaa kwa kilimo. Watu wa Magharibi, yaani mabepari, wao waliona ustawi wa Libya na kuhatarishwa kwa maslahi yao, na hii iliwafanya waone kwamba kuna ulazima wa kitu kufanywa ili kumdhibiti Muammar Gaddafi. Kufuatia hali hiyo, mataifa ya Magharibi yakaanza kuijinia mkakati wa kumuondoa madarakani Muammar Gaddafi. Mpango wa kumuondoa madarakani Gaddafi ulianza kupangwa toka mwaka 1979. Majaribio kadhaa ya kumuondoa madarakani yakafanyika. Zaidi ya majaribio 20 yalizimwa yaliyotaka kumuondoa madarakani Mwamba, na karibu njama zote hizo ziliratibiwa na Uingereza pamoja na Marekani. Mpaka kufikia mwaka 2002, serikali ya Gaddafi iliulaumu utawala wa Washington na London kupanga Operation Covert Section 6 ya kutaka kumuua. Hata hivyo, nchi hizo zilikanusha madai hayo. Lakini ukweli ni kwamba mataifa ya Magharibi yalikuwa yakipanga mikakati kumuondoa Gaddafi madarakani, kwani yalimtizama kama ni kikwazo katika mkakati wao wa kudhibiti soko la mafuta ukanda wa Afrika, pamoja na kumuondoa kama adui wao, kutokana na Gaddafi mwenyewe kuonekana kuwa mstari wa mbele kuwaunganisha Waafrika dhidi ya ubeberu na unyonyaji unaofanywa na mataifa ya Magharibi. Sasa Gaddafi mwenyewe alikuwa anasisitiza kwamba jamani, naombeni mnichukulie kama mfano nchi yangu na jinsi ambavyo nimewavusha wananchi wangu dhidi ya mataifa ya Magharibi, nilivyoweza kuwakataa kuwa kibaraka wao. Mimi sipo tayari kupelekeshwa na mataifa ya kibepari. Taarifa za Pentagon, Wizara ya Usalama na Jeshi la Marekani inaeleza kuwa serikali ya Marekani chini ya utawala wa Barack Obama ilitenga dola za Marekani bilioni 30 kufanikisha mkakati wa kumwondoa Muammar Gaddafi madarakani. Kufuatia hatua hiyo, mataifa ya Marekani, Uingereza, Ufaransa pamoja na Kanada yakaanza kuinjinia mkakati na mpango wa kuihujumu serikali ya Tripoli. Mapema mwaka 2011 kuliibuka vuguvugu la mageuzi yaliyopinga utawala wa Gaddafi. Vuguvugu hili safari hii liliongozwa na Mustafa Mohamed Abdul Jalil. Taarifa za siri za serikali ya Libya zilimtaja Jalil kama ajenti maalum wa CIA ambaye aliandaliwa kupitia mkakati maalum nchini Libya. Ingawa serikali ya Marekani ilikanusha mwanzoni, lakini baadaye, baada ya vuguvugu kupamba moto, utawala wa Washington ulikiri kuhusika katika kuinjinia na kuratibu vuguvugu kwa kumwandaa Mohamed Abdul Jalil, jambo ambalo hata Obama alikuja kukiri na kuomba radhi kwa hatua ambayo Marekani ilichukua nchini Libya. Sasa wakati wafuasi wa vuguvugu linaloipinga serikali ya Gaddafi wakiongozwa na Jalil walipoongoza maandamano dhidi ya utawala wa Gaddafi, wakati huo tayari Gaddafi alikuwa ameshatumia njia za nguvu kuyazima maandamano dhidi yake, maandamano ambayo baadaye yaligeuka na kuwa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Mohamed Jalili alidai kuwa Gaddafi aliwakamata waandamanaji na kuwaua kikatili. Hatua hiyo iliongeza hasira zaidi kwa jamii za kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Umoja wa Mataifa, zilidai kuwa katika maandamano yale nchini Libya na machafuko yaliyoanza kupamba moto na kuzaa vita ya wenyewe kwa wenyewe ilipelekea karibu watu zaidi ya 30,000 kuuawa. Zaidi ya watu 30,000 waliuawa katika vita hivyo. Mara nyingi sana Gaddafi alitoa matamko makali wakati wa vita hiyo dhidi ya viongozi walioongoza vuguvugu hilo lililoongozwa na Mohamed Jalil. Ila linalojulikana zaidi ni lile la kuwaita wapinzani wake kuwa ni panya. Kwa kila hali, utawala wa Gaddafi ulijaribu kuzima machafuko, lakini wapi, ndio kama ilikuwa inachochea. Yaliyotokea ni mambo ambayo hata Gaddafi mwenyewe hakuyatarajia. Kufuatia hatua hiyo na machafuko kupamba moto ndani ya nchi ya Libya, Umoja wa Mataifa kupitia azimio maalum la Baraza la Usalama la United Nations Security Council Resolution la mwaka 1973 wao wakaidhinisha kuivamia Libya kupitia Operation Benghazi, Operation Anfield Protector. Ndani ya operation hii ya Operation Benghazi, Operation Anfield Protector, mataifa ya Marekani, Uingereza, Ufaransa, Kanada na Ujerumani yakatoa majeshi kupitia operesheni ndogo zilizoitwa Operesheni Elami iliyoinjiniwa na Uingereza, United Kingdom. Operesheni Odyssey Dawn iliyoinjiniwa na Marekani, huku Kanada ikiinjinia Operesheni Mobile, alafu Ufaransa ikaratibu Operesheni Harmattan. Mpaka ilipofika Disemba 2011, jumla ya gharama iliyotumika kufanikisha operesheni hizo zote inatajwa kufikia euro milioni 212. Mkakati huo wa Operation Unfield Protector, yani Operesheni Benghazi, ulifanikiwa kufurumusha utawala wa Muammar Gaddafi, ikiwa ni pamoja na kumuua Gaddafi mwenyewe ambaye alikuwa akijaribu kukimbia kutoka katika eneo la Sirte, kwa mujibu wa mtu wake wa karibu anayedaiwa kuwa alikuwa mlinzi wa Gaddafi kabla ya kumgeukia dakika za mwisho. Kwa saa 18 kabla ya kiongozi huyo wa zamani wa Libya kufariki dunia, alizitumia kusali na kuweka mikakati ya kuhama katika jiji la Sirte. Mlinzi huyo alisema kuwa katika saa hizo 18 za mwisho, Gaddafi alizungumza na wanajeshi wachache waliokuwa wamebakia wanaomlinda na kuwaambia kwamba hategemei kurudi kutawala Libya na hadhani kama ana maisha marefu. Hata hivyo, Gaddafi aliwaambia wapigaji kwamba wakipata nafasi warudi kuitetea Libya na wasikubali vibaraka wa Marekani na Uingereza wafilisi mali za Walibya. Mlinzi huyo alisema kuwa saa 3 kabla Gaddafi na timu yake hawajaanza kutoroka na wanaye kwa muda mrefu, lakini akawasisitiza wasiumie wala wasifedheheke. Wakati mwingine shetani hutumia nguvu na kufunika haki dhidi ya batili. Operesheni Benghazi ambayo ndiyo iliyoratibu mauaji ya Gaddafi ilifikia tamati siku ya Alhamisi ya Oktoba 20 ya mwaka 2011 pale Gaddafi na timu yake wakiwa kwenye magari ya kifahari walikuwa wanahama kutoka jiji la Sirte kuelekea mpakani. Inadaiwa walitaka kutorokea nje ya nchi, ingawa taarifa nyingine zinadai kiongozi huyo aligoma kuondoka na kusisitiza anangoja kufa kwenye ardhi aliyozaliwa. Ilipofika saa 2:30 asubuhi saa za Libya, vikosi vya NATO na Ufaransa vilishambulia kwa mabomu magari ya msafara wa Gaddafi. Magari 15 yaliharibiwa vibaya katika mashambulizi hayo. Gaddafi na timu yake walikwenda kujificha kwenye daraja la mtaro. Saa 5:05 asubuhi, vikosi vya NTC ilitangaza kuwa ngome ya Gaddafi imekwisha na kilichobaki ni kutafuta masalia. Mnamo saa 8 mchana, baada ya mapambano ya risasi kuisha, Gaddafi aligundulika yupo kwenye daraja la mtaro wa maji machafu amejificha. Ilipofika saa 8:45 mchana, mwanaume mmoja mkazi wa Sirte aliliambia shirika la utangazaji la Reuters kuwa alimwona Gaddafi akipigwa risasi tumboni kwa bastola yenye ukubwa wa milimita 9. Ilipofika saa 8:56 mchana, shirika la habari la Ufaransa Reuters lilitangaza kuwa Gaddafi alifariki dunia kutokana na majeraha baada ya mapigano ya risasi. Mnamo saa 9 kamili mchana, wapiganaji wa NTC walianza kuzunguka mitaani wanashangilia kukamatwa na kuuawa kwa Gaddafi. Na ilipofika saa 10:31 alasiri, AFP ilitangaza kuwa mtoto wa Gaddafi Mutasim amekutwa ameuawa katika jiji la Sirte. Na ilipofika saa 11:52 jioni, mwili wa Gaddafi ulifikishwa Misrata. Na majira ya saa 1:50 jioni, Al Jazeera ilitangaza kuwa mtoto wa Gaddafi Saif al-Islam naye ameuawa kwenye mashambulizi hayo, ingawa taarifa za baadaye zilisema kuwa Saif hakuuawa ila tu alijeruhiwa mikono yake ambayo ilikatika vidole katika mashambulizi, na taarifa zilidai kuwa alifanikiwa kutoroka. Mpaka kufikia hapo, utawala wa Gaddafi ukawa umefikia ukingoni. Neno la mwisho lililosikika kilisema Gaddafi kupitia simulizi za mlinzi wake ni kwamba Gaddafi alijitetea kwa maneno mengi ili asiuawe, lakini kauli maarufu aliyoitoa kwa njia ya kuuliza alisema, "Je, ninyi wanangu mnaifahamu haki kwenye uongo? Naombeni msiniue. Ninyi ni wanangu, mimi ndio nimewalea. Hao wanawadanganya ili mniue, wachukue utajiri wenu." Na hii ndiyo ikawa mwisho wa hadithi za Muammar Gaddafi, kiongozi aliyeishi ndani ya matenti, Aligoma kuishi ikulu mpaka wananchi wake wa Libya wote wamiliki nyumba. Rais aliyesomesha raia wake bure, akawaolea mabinti na kuwalipa mshahara na kuwafanya kuishi maisha bora kuliko hata raia wa mataifa ya Ulaya. Pamoja na yote hayo, bado walimuua kama mbwa koko. Kazi hii imeandaliwa na Comrade Mbwana Ali Amtu aka Baba Farhati, ambaye anapatikana kwa nambari za simu za Tanzania 0679555526